Yaani ndio nini?
Shitiani is a way of life.
Na venye unakaa umesota utanisaidiaje?
Nita introduce huduma muhimu kwa watu wa Kawangware, hasa kwa vyumba vidogo vidogo vya starehe kama choo na kisiagi.
Wait a minute. Who are you?
We, Kirote, Kiro.
Sasa Siti.
Fit sana darling.
By the way, Siti, unaweza sapa mtu?
Kwa ballot box, kwa na kusumbua darling.
Niko serious. Unaweza sapa mtu?
Aya, niko roho juu. Nataka kuwa MC wa Kawangware. Kura yako ndio nahitaji hata kama the gate pass to your heart ulininyima.
Sasa Siti, umeshinda na muziki, ukaona uanze siasa?
Tunaweza ingia huku ndani. Unajua leo nafanya door to door campaign.
Nikanja. Kanya nikanja kagure nthi nikanja.
Nikanja.
Kanya nikanja kagure nthi na mutheko.
Kanyo nikanja.
Ii kanya kagure nthi na mutheko.
Nikanja.
Hey.
Kanyo. Habari asubuhi?
Mimi usiniulize mambo ya asubuhi, hiyo siwezi jua. Naweza jibu yangu pekee.
Jana nishindwa kulala.
Kwa nini? Kwani ulikuwa na njaa?
Njaa hizi nimaliza na ndio mosquito wamejaa pale. Wananirarua. Anyway, nilikuwa nafikiria kitu.
Ulikuwa unafikiria nini? Ama kwa sababu nilikwambia ukuje hapa kunisaidia kazi ndio ndeni lipane.
We, hiyo kukaa hapa si wewe kukaa hapa si tulishalipishana.
We, utakaa hapa wiki zingine mbili.
Anyway, haina shida. Nilikuwa MCA nita sort hiyo madeni yote. Haki asanti yake. Unajua bila wewe singejua my dreams are valid kama kazi yangu Lupita.
Rupita ni kazini yako.
Si ndio uone vile tunafanana?
Enyewe, hizi mandevu zinakaa kama serious Anyangi. Anyang' Nyong'o. Na wasa nikuulize, unaona kweli ni kama utatoboa?
Si ndio kwanza niko na advantage. Mimi niko na advantage kubwa sana. Mimi ni msanii. Na wauzia track yangu, wana download wimbo zangu na at the same time wananipigia kura. Ha! Mbinguni hakuna dhigiri, emu wangu wana dhigiri, malaika. Ha, shaka. Yaani kwa nafikiria mimi ndo maisha imenikalia Nairobi. Mpaka mmeanza swali ya kuosha magari. Lakini msijali, nikikuwa MCA, first agenda yangu itakuwa kutengenezesha vioo.
Viosa magari ama?
Choo ama msalani.
Yaani badala hata uanze kufikiria kufanyia watu vitu za maana kama kuwapatia vitu kama chakula. Kitu ya kwanza unaanza kufikiria ni choo tu kwa kichwa yako. Watu utaendaje kwa hizo choo kama hawajakula?
Good point. Ndio maana nikasema mimi kwa manifesto yangu nita introduce kitu inaitwa feeding program. Kwa hii feeding program hii, hey, acha mchezo. Kuza unajua kuna kitu mzuri kama kuchagua mtu amepitia shida kama mimi.
Mi Siti, kura yangu uko nayo. Bora tu nataka kitu moja, tutolewe makiateka kwa plot.
Kwani Michi amedu?
Kuzo, uko serious unataka kuwa MCA? Unasimama na chama gani?
Nasimama na independent candidate.
Woi. Wewe unajisikizanga kweli ama unaropokwa tu? Kuliko uendelee ku waste your time na pesa yenye hauna. Si ujoin wanaume wenzako mjengo huko uende mpasue mawe. Kina Alfonso na Puff Daddy huko jamani.
Point nzuri sana. Lakini acha nikwambie Kuzo, hii Kawangware inahitaji mtu kama mimi. Young, energetic, handsome na watu wanampenda.
Sasa hapo kwa handsome hapo ndio tunasikizana. Very handsome.
I like that.
Kazi. Uko na miaka ngapi sasa hivi?
Mi bado mtoto mdogo sijabale, niko 42. Na turn 42 mwezi wa 8.
Mimi siku hizi nasikia ati kazi yako ni kurandaranda ukicheza makadi huku, ukidanganya kagenda akikupatia pesa ukicheza makadi. Badala ya kutafuta kazi tu mwanaume mzima unarandaranda ukicheza makadi.
Wacha nikwambie kitu moja, hakuna kitu mzuri kama kucheza kadi ya maisha. Lazima tucheze kadi ya maisha. Ndio maana hii Kawangware lazima tutoe watu walikuwa mbeleni, tulete watu wengine wazuri kama mimi. Na kwa manifesto yangu kuna vitu za maana ndafanyia watu. Kitu ya kwanza, hapa Kawangware hatuna video. Video pale mahali watu wanaenda kuangalia mpira na vitu zingine kama hizo. Hapa Kawangware hatuna ludo. Hatuna dufu mpara roho ile watoto wanaenda kucheza. Hatuna mahali vijana wanaenda kukaa wakidiscuss vitu nyingi. Mimi ndio Joshua, nishike watu mkono tu pitishe waende ile pande nyingine. Chagueni mtu ambaye atafagia hizi baradhuli zote ambazo zinarudisha Kawangware nyuma.
Ni ukweli.
Lazima tusimame na kazi iende mbele.
We, unafanya nini hapa?
Ndugu, I don't need your permission to campaign.
Campaign? Una kampeni ya cheo gani?
Siti anataka kukua MCA.
Ati MCA.
Ndio.
Machokora siku hizi wanataka kusimama tena.
Hivi ndo alidharau Trump. Ona alishinda.
Wewe unajikompea na Trump wewe? Ni kuangalia kutoka juu hadi chini. Kama umevaa pesa mingi sana ni 60 bob. Na kwanza ni blouse umevaa.
Hii ni blouse. Lakini nataka kupigania haki zote, haki ya wanaume na haki ya wanawake. Mimi kama mama nipiganie wanaume wote ambao tuko na umama dunia mzima ama Ongwaro mzima, samahani. Na ndio tupige hii vita, tutoe kwa hii mikono. Napigania mama ambao alibeba maji akitoka mtoni akienda kimwaga mahali, alibeba hii maji kwa kichwa. Ndio napigania haki zao.
Yaani WCW.
Yaani WCW.
So unataka tupigie mama kura?
Si ati ni mimi ni mama, napigania haki zote ya wanaume na wanawake. Lazima nivae blouse.
Enda badilishe hiyo kinyasa kwanza. Umevaa vinyasa za wabeberu hapa na unataka tukupatie cheo ya MCA.
Beberu kama mimi, lazima nione beberu wote tumepelekwa mbele. Unaona, wazee wote wamepelekwa mbele. Ndio tusimamishe hii nchi. Wewe hata sijui na kuexplainia nini, naharibu wakati wangu mwingi na kuexplainia, na hata kura yako ni moja sihitaji. Hiyo kura yako pelekea maadui zangu.
Nikuulize, ujisikilie hata aibu ukiongea vitu zingine?
Hii aibu nitasaidia Kawangware. Hii aibu nitatusimamisha. Hii aibu nitatutoa na itupitishe ile upande mwingine. Fikirie sana hiyo kitu ambayo nimewaambia.
Tibim, kuzo, tibim.
Unasema wapi?
Tibim.
Tibim. Nini mkubwa wa ujenzi wa taifa? Kamata jembe na panga, twende shamba. Ala? Madam unaona mpaka saizi na watu wanajenga uchumi. Kweli nyinyi ndio mlifika.
Wewe unafanya nini kwangu? Hebu toka.
Nimekuja kukuuzia sera.
Mimi sinunui uniforms.
Manifesto.
Sasa hiyo ni albamu yako mpya ama?
Makena, nataka kuwa MCA wa Ongwaro. Acha kuniangalia hivyo. Kama wewe ulimanage kuwa manager wa klabu na ulikuwa tu waita chwara chwara tu hapo. Mtu akunywe kanusu uoshe glasi. Mwingine sijui amekanyaga uchafu hapo, uambie upanguze. Utumwe tumwe sigara huku na kule huku na kule. Everything is possible.
Sasa unataka nikusaidie na hizo tactics za kuosha glass ama za kutumwa?
Nataka kura yako. Nataka kura yako. Lakini pia ukiwa na 10 bob hivi, kitu kidogo unichangie pia. 16 bob, 26 bob unanichangia. Hiyo ndio sauti yako, hiyo ndio haki yako, hiyo ndio itasimama na wewe.
Hey, Shiti, sidhani kunaendanga hivyo. I think inakuanga the other way round. Unaniletea do na kupatia kura. Wewe ni mtu wa mathina.
Pana Makena, ni kama vile nilisema. Hii kitu sio jukumu langu tu. Ni jukumu langu, ni jukumu lako, ni jukumu letu sisi wote. Hii kitu ni mzito, inanifinya, inanivunja. Mi ni mtumwa, nitumieni.
Shiti. Wacha kujidanganya. Wewe na hizi madhina zako zote, huwezi ezana na hii story. Fanya hivi, bedhe nasikia kazi kwa vijana inarudi. Si uapply upate job.
Nimesikia ukisema nini yo?
Si kazi kwa vijana utapata hata kazi ya kujenga barabara.
Mi niende nibebane na 9 by 9. Wewe una wazimu ama ni nini?
Hold me close till I get